Shalom, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo utapata elimu ya kiimani, utabadili historia ya maisha yako na kuandika historia ya kudumu na kuacha historia ya kudumu hapa duniani. Watu wengi wanahitaji wafanikiwe, waache historia ya kudumu hapa duniani, lakini hawajui mahesabu, siri na kanuni. Lakini siri ni hizi hapa ambazo Mungu ametupa neema tukushirikishe. Sasa leo tunataka tuangalie mbinu sita, mbinu kuu sita za kuweka malengo mazuri yatakayofanikiwa, ili ya kutoe kwenye level ya watu wa chini, ya kuweka kwenye level ya watu ambao watakuwa ni watawala, mabilionea, watu waliofanikiwa sana hapa duniani. Kumbuka wewe umezaliwa kuwa juu, sio chini. Kutawala sio kutawaliwa, kukopesha sio kukopa, kumiliki, kutawala na kuendesha. Kwa haya mambo sita ukiyafanya leo, nakupa uhakika kila chochote utakachokifanya hapa duniani kitafanikiwa. Kitu cha kwanza, hakikisha unaamini kwamba unaweza kufanikiwa. Unaamini. Imani ni kuwa na uhakika. Anza kuwa na imani kwamba naweza nikafanikiwa, kwa sababu ukiangalia Waebrania 11:1 anakuambiaje? Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mfano, hujaanzisha biashara, hujaomba kazi, Kuna kitu kinakusumbua, lakini unaamini kwamba mimi nikianzisha hii biashara itafanikiwa, nikifanya hichi kitu kitafanikiwa. Kwa hiyo ukishajenga imani, ukatafuta ujuzi juu ya kile kitu, nakupa uhakika utafanikiwa. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukizingatie na ukifanye, usiogope kelele za watu, vitu au mazingira. Watu wengi hapa duniani wanapoanzisha kitu wamekuwa ni watu ambao wanawahi kukata tamaa, wanawahi kuchoka, wanawahi kutofanya kwa sababu mtu anakwambia mimi nishawahi kufanya hichi kitu kikafeli. Mazingira, anakwambia mazingira haya hayafai haya. Kuna kitu kinaweza kikutishie, kionekane kwenye maisha yako, useme oh my God, hivi kweli hii ilikuwa na maana gani? Mfano, unataka kuanzisha biashara, sehemu yako ya biashara unakuta labda paka amerushwa pale au kuna kitu kimewekwa pale. Sasa wewe hofu unasema oh, nakufa hapa. Hapana, hayo yote ni kwa ajili ya kutengenezea hofu. Ukiziba sauti yako ya ndani na kelele zote zinazoleta madhara kwenye moyo wako na ukajenga ujasiri, nakupa uhakika utafanikiwa. Hapa duniani kuna vituko vingi, kuna majaribu mengi, kuna vikwazo vingi na kuna kelele nyingi. Unachotakiwa wewe, kuna kelele za kutosikia na za kusikia, kuna watu wa kusikiliza na watu wa kutosikiliza, kuna vitu na mazingira ya kusikiliza na kutosikiliza, hususan vitu vinavyolenga kukushusha, kukutengenezea hofu, kukufanya usifanikiwe. Hivyo si vitu vya kuvipa nafasi hata siku moja. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ni andika chini njonzi zako. Maandiko yanakwambiaje? Andika chini njonzi zako. Nikiwa na maana gani? Maono yako, malengo yako. Lengo lako ni nini hapa duniani? Unataka ufanikishe nini? Unataka uanzishe biashara gani? Unataka uanzishe huduma gani? Unataka ufanye nini? Kwa sababu bila kuwa na kitu cha kufanya, ina maana hauwezi ukafanikiwa. Kwa sababu kile kitu kitafanikiwa, kitaanza kuchakatwa, kitaanza kuwekwa kwenye system na kije kuanza kufanya kazi kama uko nacho. Kama hauna, ina maana hakuna matokeo utayapata. Tafuta kuandika chini ile njonzi yako au kitu, lengo lako mahususi unalotaka kutimiza, na hicho kitu usipuuze hata kidogo. Lakini kitu cha nne, malengo yako hayo yaweke yawe ni ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Lazima hicho kitu ukijue. Sawa, umeandika chini njonzi yako, lakini lazima uichane chane kwenye vipande mara kuu tatu: madogo, ya kati na ya muda mrefu. Muda mrefu unaweza uchukue miaka kadhaa, 5, 10, 15, 20, lakini muda mfupi unaweza uwe ni miezi 6, alafu ya kila siku ya muda mfupi, labda wiki, labda siku, kila siku unafanya nini. Kwa hiyo jitahidi ujue kwamba kila siku unafanya jambo kuelekea kwenye lengo kubwa la muda mrefu au la kati, ili liende kwenye muda mrefu. Lakini kitu cha tano, Lazima uchane chane yale malengo madogo madogo ya kuweza kutekelezeka, kwa sababu ukishajua sawa ni ya muda mfupi, kati na mrefu. Sasa yachane chane yale, unaanza na nini? Unaanza na nini? Kwa sababu bila kujua uanze na nini, wakati gani, muda gani, matokeo yake kuyapata ni ngumu sana. Watu wengi wanataka biashara kubwa, wanataka wawe mabilionea, wanataka wafanye mambo makubwa, wanataka waanzishe huduma fulani, lakini hawajawahi kujua kwamba nianze na hatua gani hasa ya kwanza leo, kitu gani leo nianze. Kwa hiyo ukiweza kujua, basi nakupa uhakika utafanikiwa na kirahisi utapata matokeo. Lakini cha sita na cha mwisho, acha kulia, anza kula chura wako kwanza. Maisha yako hapa duniani lazima uelewe kwamba chura ni kitu ambacho kinaogopesha, kinatishia. Muda mwingine anakuambia, oh, kula chura wako kwanza. Ukimwona umewekewa kwenye sahani yako. Kuna mtaalamu mmoja wa kimataifa na mshauri mmoja mkubwa sana anaitwa Brian Tracy. Yeye aliwahi kusema kwamba eat your frog first. Nikiwa na maana gani? Kumbuka umepewa samaki, umepewa sahani yenye, mfano umepewa sahani yenye wali, yenye samaki na yenye chura. Na chura huyo ni mkubwa na kuna vichura vidogo vidogo. Yeye anakuambiaje kwanza? Anza kula chura huyo kwanza kabla ya kula wali na kula nini? Na kula samaki. Kwa sababu gani? Chura ni ile kazi ambayo ni ya muhimu na inayoleta matokeo makubwa. Yaani kwa mfano unaanzisha biashara lakini yale mauzo au kitu cha msingi ambacho kinaingiza pesa ndio kitu cha msingi, au kinachotengeneza mfumo mzima au foundation nzima ya kile kitu au ya huduma ile au ya kazi ile. Kwa hiyo hicho ndo cha kuanza nacho. Nikiwa na maana gani? Kinaweza kiwe kinaboa, na hususan kazi zile ambazo zinaleta matokeo na ni za muhimu zinakuwa hazifurahishi. Sasa hizo lazima uanze nazo kwanza, zifanye hizo. Lakini pia anakwambiaje? Huyo ni mkubwa, lakini pia tafuta yule mbaya kuliko wote kwanza, kula huyo. Lakini pia usiache kumla yule kwanza. Kuna mimi nataka nikwambie leo, una kazi, biashara, huduma unataka kuianzisha au unaifanya, shughulikia hiyo. Kuna watu wengine wako tayari waangalie TV, wasikilize nyimbo fulani, wafanyeje, lakini unakuwa unakwepa kwepa kufanya kile kitu ambacho sawa kifurahishi, lakini ndo mfumo mzima wa kutengeneza hatima yako. Ukiweza kuzingatia haya mambo sita, mimi nakupa uhakika hata kama ulikuwa chini, haujui uanzie wapi, ufanye nini, ukifata mfumo huu utaanza kufanikiwa, utaanza kujua wewe ni nani, unahitaji kuwa nani, unahitaji kufanya nini na uanzie wapi ili utimize nini hapa duniani. Maisha yako usikubali kila siku kutoanza na wakati bado una kusudi la kutimiza hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name.